Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao huu wa Yusuf Da-WAA Kenya na pia wasiokuwa Waislamu, karibuni tena katika simulizi za baadhi ya waliosilimu, tukiwa katika simulizi ya 26. Katika simulizi yetu leo, alhamdulillah, tumebahatika kumpata mgeni ambaye ni mgeni maarufu sana, mgeni ambaye habari zake na mwenzake zimekuwa zikigoga vichwa vya mitandao, sio vichwa vya habari. Tunasema vichwa vya mitandao kwa sababu ni watu ambao wamekuwa katika harakati mbalimbali, na alhamdulillah leo tuko na mmoja wao mwingine tuna imani kwamba kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ima makaburi yawe katika majuba ya peponi, ama yawe katika mashimo ya motoni. Na namna tunavyofahamu ndugu yetu tunamkumbuka pia wakati tunapofika katika simulizi kama hizi, tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu na aweze kumpa kauli thabiti. Sio mwingine ila ni ndugu yetu Wakshi ambaye alituacha muda uliopita. Kwa hivyo leo tuko na mwenzake ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala naona bado amempa afya na nguvu, ambaye si mwingine kwa jina maarufu sana anajulikana kama Waziri, lakini ako na jina kubwa zaidi kupita majina yote ambayo alichagua yeye mwenyewe, ambalo ni jina Muhammad. Kwa hivyo ndugu msikilizaji, naomba na mfuatiliaji, naomba utupe masikio na macho yako tuweze kusikiza yaliyojiri kuhusiana na ndugu yetu Muhammad hapa ama Waziri. Waziri, kwanza kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa nani kwanza? Hilo ndilo wengi wamekuwa wakitaka pia katika mtandao huu wa Yusuf Da-WAA uweze kujielezea. Kabla ya kuwa Muislamu wewe ulikuwa nani?
Kwanza nashukuru Allah kwa nafasi hii ya kipekee kuipata pamoja na ndugu yangu Yusuf. Nashukuru kwa swali zuri sana. Ni swali ambalo wengi pia wameniuliza ambao sijakutana nao katika uso kwa uso. Na kulikuwa na tetesi wakati mwingine ya kwamba tulikuwa wachungaji, wengine wanaulizana walikuwa wahadhiri ama ni vipi. Lakini wacha leo niweke hii hoja bayana ya kwamba sisi katika Usabato tulikuwa watu ambao tunaitwa AMR coordinators. Katika Usabato kuna idara moja ambayo idara hii inapambana na masuala ya kuwafikia Waislamu, kuwaritadisha waweze kuwa Wakristo. Na idara hii inaitwa AMR, yani Adventist Muslim Relations. Na kwa kawaida kila muhadhiri ama kila kiongozi ambaye amepewa idara hii huwa anapatiwa maeneo. Kama vile unakuta mimi nilikuwa natumika katika coast, maeneo ya coast, maeneo ya pwani. Sasa ukipatiwa eneo kama lile, wewe ndio unakuwa ni mkuu wa ile idara. Sasa wewe ni AMR coordinator. Sasa inabidi yale makanisa yote ambayo yako chini ya lile eneo yako chini yangu mimi katika masuala ya kuwafikia Waislamu. Kwa hiyo AMR coordinator tunaweza sema kwamba ni zaidi ya mchungaji. Maana mchungaji kwa kawaida huwa anapewa makanisa baadhi.
Yani
Eneo mchungaji yeye ni wa makanisa, specifically ni wa makanisa peke yake. Na makanisa yenyewe ni makanisa ya kuhesabu. Lakini sisi kwa kuwa tulikuwa na utaalamu mkubwa wa kuwafikia Waislamu na kufanya mikakati ya kupeleka Injili, ndio maana wanapatiwa eneo kubwa. Sasa vile coast, kama vile hasa mimi nilikuwa nasimamia hiyo South Coast yote, kuanzia Likoni yote mpaka boda kule. Sasa makanisa yote yalikuwa chini yangu mimi. Yakija masuala ya mahubiri kuwafikia Waislamu, hayo makanisa yote yalikuwa chini yangu mimi. Kwa hiyo unakuta kwamba kazi zetu sisi tulikuwa tunafanya zaidi ya wachungaji.
Na mlikuwa mnalipwa ile kufikia Waislamu na kuwatoa katika dini.
Na lengo la hii idara kama nilivyozungumza awali, lengo la hii idara lengo lake sio lingine, Sheikh Yusuf. Na hata pia mtazamaji mwenzangu, muumini mwenzangu wa Kiislamu, idara hii tulizungumzia kwa kifupi, lakini leo nashukuru alhamdulillah tunakwenda kugusia kiurefu. Idara hii lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba Waislamu wote wamekuwa Wakristo wa Kisabato.
Na mimi nauliza, hivi ulianza hii shughuli ama uliingia katika hii harakati ya hiyo kundi ya kutoa Waislamu katika Uislamu na kuwalitadisha?
Naam. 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 Ndio.
Mwaka gani ulianza? Mwaka gani?
Nashukuru nilianza 2011, mwaka wa 2011, hapo ndio mwaka ambao nilianza hii kazi. Lakini kabla ya hapo pia nilikuwa kama mhadhiri wa kawaida tu katika Sabato. Kuna wahadhiri wa kawaida ambao hawajaajiriwa na ofisi za Wasabato. Sasa wale wanaoperate tu wao wenyewe independently, yani wanafanya kazi tu wao wenyewe, kama vile kuna muhadhara mahali wanakwenda. Lakini baadaye kutokana na vipimo, maana Wasabato mpaka kupime wahakikisha kwamba huyu mtu amequalify, amefuzu, ndo aweze kukuchukua. Baadaye mwaka wa 2011 ndio ofisi kubwa ya Kisabato iliyoko Mombasa, ilikuwa katika sehemu za Port Reitz wakati ule, wakaniajiri rasmi sasa ya kwamba sasa kama mshahara unaingia kila mwisho wa mwezi, kitu kinaingia, ukienda ukifinya kidogo hivi prrr, vitu vinatoka pale.
Unapata sasa Na katika shughuli zako za kuweza kuwalitadisha Waislamu, je, ulikuwa ukifaulu kuwapata baadhi ama ukufaulu?
Kwa hiyo Naam. Naam. Kusema kweli ni swali zuri sana. Na kama unavyojua Waislamu wako na imani mbalimbali. Wallahi, wacha tu niseme ukweli mbele ya kamera. Na mtazamaji yoyote ambaye atakuwa ananisikiliza naomba awe makini sana. Sheikh Yusuf, wacha niweke tu wazi. Muislamu yoyote msomi ambaye amesoma Uislamu vizuri na amekita mizizi vizuri, ambaye imani yake iko thabiti, huyo Muislamu ni ngumu kumtoa katika Uislamu kumwingiza katika sehemu nyingine. Wacha nizungumzie hili.
So wale uliowapata,
Tuliowapata, kuna wengi ambao tuliwapata, lakini wallahi tukiweka vipimo utapata wengi tukiwapima hawakuwa wasomi wa Kiislamu vile. Unaona? Kwa hii sina wala nia mbaya ya kudhalilisha mtu yoyote, ila nazungumza Muislamu ambaye amefuzu vizuri katika Uislamu, anaofahamu Uislamu vizuri, mizizi yake kutoka yuko mdogo ni mizuri kuhusu Uislamu. Huyo mtu wallahi kumgeuza aingie katika dini nyingine, huyo mtu ni ngumu sana. Ndio maana utakuta ulimwengu mzima, katika ulimwengu mzima ni rahisi Mkristo awe Muislamu kuliko Muislamu awe Mkristo. Nafikiri wengi wataniunga mkono kwa jambo hili. Ndio maana unakuta wengi wanakuja katika Uislamu, Wakristo wengi wanakuja katika Uislamu, ila Waislamu kuwaona wengi wanaingia katika Ukristo inakuwa ni ngumu, maana Muislamu halisi ambaye imani yake iko thabiti ni ngumu kumshawishi. Kwa hiyo tuliwapata wako ambao tuliwatadisha kweli, si uongo, watu wazima, vijana, wa makamu, wako tu wengi ambao tuliwapata wakati ule ambao ilibidi tuwaunganishe na kanisa. Maana unajua katika ile sehemu pia katika ile idara ya Wasabato kama nilivyozungumza hapo awali, kuna msaada mbalimbali ambao misaada hii ilikuwa inapeana kwa watu ambao wanaingia katika Ukristo. Sasa kama vile mtu hajiwezi, kama vile tumewatadisha watu ambao pengine hali zao za maisha ni mbaya, kulikuwa na budget fulani ambayo hii budget ilikuwa inawaendea wao. Hii ilikuwa si ya kuhubiri peke yake. Kuna mbinu nyingi sana. Wacha tu niseme tu kweli, wala pia ndugu zangu na marafiki zangu wa Kisabato naomba msikize kwa makini. Sina nia mbaya, pengine mkaona kwamba ninawashambulia. Hamna, sina lengo hilo la kushambulia mtu, wala wale wengine pia sio kwa Wasabato. Naomba msikilize kwa makini ninapozungumza mambo haya. Ni maisha yangu binafsi nayazungumzia. Isije kuonekana nashambulia kanisa ama natoa siri za kanisa. Haya ni mambo yalikuwa wazi bayana kabisa hapo awali, na kuna wengi wanajua kwamba katika Sabato hii idara ipo kweli ya kuwafikia Waislamu waweze kuwa Wakristo. Na naona pia si vibaya, maana wao na mikakati yao. Sisemi ya kwamba hii ni jambo baya, maana hata sisi Waislamu pia, sisi Waislamu Naam.
Kidogo.
Naam.
Wala usiwe na wasiwasi.
Ndio.
Maana pia wale ambao wameritadi, mfano kuna wengi ambao watawajua.
Ndio. Kabisa.
Wamejielezea hata si kwa mitandao pekee yake. Pia kwa kupitia vitabu.
Vitabu pia.
So pia kujielezea.
Naam.
Hamna makosa.
Nashukuru kakaangu. Unajua kuna wakati mwingine vitu kama hivi vikienda katika social media, kuna watu wengine pale naona wananirushia maneno makali sana ya kwamba ninatoa siri zao ama ninawadhalilisha. Hamna maana. Hata katika Uislamu pia sisi tunataka Wakristo pia wakuwe Waislamu. Si jambo la siri ya kwamba ni siri tunatoa siri za watu. Hamna. Idara hii mimi nilikuwa kiongozi katika maeneo ya South Coast na nilikuwa nafanya kazi pale, mara tumetumwa Somali, mara tumetumwa wapi, tulikuwa tunaenda sehemu mbalimbali kuhakikisha kwamba tunawaleta watu katika Usabato, katika Ukristo yani.
Na ningependa nikuulize.
Naam.
Kuna huyu ndugu yetu Wakshi ambaye ametangulia mbele za haki. Wengi wanamjua kama Nduthi.
Kama Nduthi, Paul.
Yeye hasa kwa sababu wewe alikuwa ni mtu wa karibu sana kwako.
Sana, tena sana.
Yeye na yeye alikuwa katika kitengo gani na alikuwa amepostiwa area gani?
Nashukuru sana kwa swala zuri sana kuhusu ndugu yangu ambaye Allah amemchukua. Ni jambo ambalo mimi binafsi liliweza kunipiga pakubwa sana. Wallahi kifo cha ndugu yangu kimenipiga pakubwa, ila nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru Allah kwa kuwa imebidi nikubali ya kwamba ndivyo ilivyo, na kila mtu, kila nafsi itaonja mauti kama Allah alivyozungumza katika Qur'ani ya. Sasa kusema kweli, marehemu Paul Ndunthi naweza sema katika Wasabato, wahadhiri wa Kisabato wote, yeye ndiye wa kwanza katika masuala ya kutrain wahadhiri. Yeye ndio wa kwanza. Yeye alikuwa trainer, alikuwa ni mwalimu ambaye alikuwa akifundisha mpaka wachungaji wengine sehemu mbalimbali ili waweze kuwafikia Waislamu. Masuala ya mihadhara, masuala ya mahusiano mema kati ya Wasabato na Waislamu, Paul Ndunthi ndo alikuwa wa kwanza kabisa. Mahali popote alipo Allah amweke mahali pema peponi, maana kwa hakika wengi tumepata elimu kupitia yeye. Nafikiri kuna baadhi ya wahadhiri wa Kisabato ambao mnawaona katika mihadhara mbalimbali, wale kujivunia kwao ni kwamba wamepitia mikononi mwa marehemu Ndunthi. Mimi mwenyewe nimetrainiwa na marehemu Ndunthi kutrain jinsi utakavyokabiliana na Muislamu mpaka upambane naye, upeleke hivi, umzungushe hivi. Yeye alikuwa kabla mimi sijaingia Coast pale kusimamia South Coast, marehemu ndo alikuwa anasimamia ile eneo la South Coast. Na Paul Ndunthi ndiye ambaye alinishawishi mimi nikiingia katika Usabato, nikiingia katika Ukristo kwa ufupi. Na yeye akakuwa mimi ndo niko chini yake, akaweza kunifunza vizuri. Tuko naye wakati huo, tuko naye South Coast kule, yeye ndio mkubwa katika ile eneo. Sasa alipopewa transfer akaenda katika kituo cha redio sasa. Ndio mimi nikapewa lile eneo la kwake sasa, baada ya kuwa nimefuzu katika mihadhara mbalimbali, nimeenda wapi wapi. Sasa Wasabato akaona huyu bwana amefuzu na ametrainiwa vizuri, wacha tumchukue. Mimi nikachukua nafasi ya marehemu Ndunthi, akaenda katika studio pale Shake FM ya Mombasa. Sasa ikakuwa Coast na South Coast na hata Mombasa katikati ilikuwa ni maeneo ambayo yako chini yangu mimi kuhakikisha kwamba Waislamu wanakuja kwa Ukristo na tunajenga mahusiano mema kati ya Wasabato na Waislamu. Ndio maana Msabato leo hii na Muislamu wanakaa ni kama marafiki vile, lakini urafiki ule ni hatari, maana huyu mmoja anataka kumpata yule mwingine Muislamu aweze kuja huku. Ya, na Muislamu naye ana malengo ya kumpata huyu Msabato. Kwa hiyo wote kuna competition fulani, ila Wasabato kidogo naweza sema kwamba wana juhudi nyingi sana katika ulimwengu mzima. Shaka Yusuf na wanaonitazama, kuna madhehebu mengi ya Kikristo, ila kuna dhehebu moja tu peke yake ambalo ndilo ambalo limefanya juhudi nyingi ulimwengu mzima kuhakikisha kwamba linaleta Waislamu kwa Ukristo kwa njia mbalimbali, na dhehebu hili la Kisabato. Wasabato wana juhudi nyingi sana za kuhakikisha ya kwamba Waislamu wanakuwa Wakristo. Naam.
Ninaporudi kwako.
Naam.
Kuna hili baada ya huo muda ambao umekuwa ukifanya hizo shughuli, ni fikira gani ama ni nini likushawishi tena ukaona sasa is too much, sasa nataka kuhama huku niende katika Uislamu? Nini ilikushawishi ama ni jambo gani lilikujia? Unajua kuna hawa wachungaji wanapotoa simulizi zao, kuna kama huyu bwana Adam Haji Ambaye ako na uongo mwingi katika mtandao na anapoteza wengi, Reverend Adam Haji. Yeye anasema alikutana na Yesu akiwa na mfano wa kuguru.
Ndio.
Na pia akasema kuna wakati ukuta ulifunguka, ulipasuka, akamwona kiumbe ameketi pale juu, akamuongelesha. Ndio akamwambia, we Adam Haji, toka huko bana, mimi ni Yesu, kuja huku. Sasa hizo japo kuwa porojo anafananisha na zile za Paulo pale katika Biblia. Wewe sijui na wewe pengine ulisikia ukuta umepasuka, naye Mtume Muhammad akatokelezea akakwambia, wewe nini waziri, toka huko kuja pande hii. Ilikuwa kuwaje? Tungependa sana kujua ni nini ilikushawishi mpaka sasa ukaona huku hali ya kuwa unapata mapeni hapa vizuri, unafanya bidii, uko na mshahara wako, uko unaishi vizuri wewe na mkeo. Nini ilikushawishi unaamua kuacha hata haya mapeni na kuingia pande hii nyingine?
Nashukuru sana kakangu Yusuf. Mimi kusema kweli, wallahi kuja katika Uislamu sikuona ukuta umepasuka wala miti kuanguka wala makaburi sijui kufanyaje, hamna kitu kama hicho. Mimi bwana, kusema kweli nimekaa katika Kristo kwa miaka zaidi ya 13. Na wallahi kusema kweli nimekuwa nikihubiri sana kule kuhusu Allah na Muhammad. Ila muda wote huo nimekaa kule. Sasa hivi nafikiri wengi watashangaa kwa nini nimeamua kuja katika Uislamu. Na uamuzi huu niliufanya miaka 3 kabla. Nilikuwa nasumbuka. Kuna wakati kabisa mwaka juzi nilitaka kufanya uamuzi kabisa, lakini yule ambaye alikuwa kidogo ananipatia mawaidha na alikuwa nijenge kiimani akawa sasa yuko busy kidogo, yuko busy. Kwa hiyo imani yangu ikarudi vile vile, nikabaki katika Ukristo vile vile. Mwaka jana ikakuwa hivyo hivyo. Lakini sasa nikasema hapana, kivyovyote vile, hata kama inachukua miaka mingapi, lazima nitarudi katika dini ya haki ambayo ni Uislamu, sio dini nyingine. Na si kwamba pengine katika Usabato kuna mapungufu mengi ama ni nini, haa. Mimi bana, kusema kweli nilikuwa nahubiri kuhusu Ukristo, lakini mara nyingi ninapokuwa katika mihadhara, ninapokuwa napambana, nilikuwa nikipambana sana sana na Waislamu. Walai kuna mada kama hii mada ya uungu wa Yesu, vitu kama hivyo ni vitu ambavyo ulikuwa najua ni vya uongo kabisa, ni vitu ambavyo huwezi kuvitetea. Katika nafsi yangu yani ni vitu naona yani ni ngumu bwana. Unajua kutetea hoja kama hiyo ya tauhidi ya kwamba Yesu ni Mungu, wallahi ni sawasawa na kujipa kazi ambayo haina faida yoyote, kwa sababu ni mada ambayo iko wazi kabisa, haiwezi ikajitetea. Kwa hiyo nilikuwa napata mitihani kwa Waislamu wanavyovunja hii mada na vile nilivyotoa. Sasa mimi nilikuwa natumia njia nyingi sana, tekniki mbalimbali, nikishika microphone hivi, hata kama kuna pointi mwalimu fulani amezungumzia wa Kiislamu, nilikuwa nafanya juu chini ile kuineutralize, kuivunja, angalau umma wajue kweli nimevunja, lakini katika nafsi kule nabaki pale pale ya kwamba bana Mwenyezi Mungu, Mungu wa kweli kabisa, nafsi nakataa. Sasa ilikuwa inabidi na tunapambana vile ku defend yani, maana huwezi acha mada ikiwa namna ile ile, lazima we defend. Hata kama ni uongo tumie uongo vyote vile, lakini udefend ile mada ili uhakikisha kwamba kazi umeifanya. Kwa hiyo kuna masuala mengi ambayo yalinishawishi katika nafsi yangu ya kwamba ninachokifanya miaka yote hii si halali wala si haki. Kwa hiyo kuna ile nafsi kusumbuka, nafsi nasumbuka. Kweli hiki nachokihubiri kweli inakuwaje? Na ile nafsi ikisumbuka kwa muda mrefu, dakika za mwisho hufanya yule mtu mwenyewe akafanya maamuzi dakika ya mwisho. Sasa ule usumbufu wa nafsi dakika ya mwisho mimi niliona hata kama hawa jamaa walikuwa wananiangalia vizuri ni hivi na hivi, wacha mimi niingie katika Uislamu. Japo kuna tetesi nyingi ambazo zililetwa katika mtandao ya kwamba tulikosana sijui na wakubwa, tulikosana sijui na wakubwa wetu kutoka sijui Amerika kule. Sisi kusema kweli na marehemu Ndundi hatukulumbana na mkubwa yoyote yule, hatukuteta na mkubwa yoyote yule ndio tuweze kusilimu ya kwamba Naam.
Nilikuwa nakuja. Ilikuwaje ikawa wewe umefanya uamuzi na tena Wakati mnaposilimu mlisilimu wawili, wewe na mwalimu wako Ndunthi. Huu ushirikiano ulikuwaje? Ilikuwaje ikawa kuna ushirikiano baina yako na Ndunthi, kama vile alivyokushirikisha katika Ukristo akakuingiza ndani ya Ukristo, bado hapa mnatoka nyote pamoja na mwalimu wako ndani ya Usabato mkaingia katika Uislamu? Ni ushirikiano upi mlikuwa nao hapa?
Walai kaka Yusuf, ni swali zuri sana ambalo umeliuliza. Na mimi mpaka sasa hivi bado kimawazo nasumbuka sana. Nasumbuka kimawazo sana kutokana na ondokeo la huyu ndugu yangu, yani mpaka leo hii nasumbuka sana, yani usingizi naupata kwa shida sana tena sana, maana ni jambo ambalo limetokea tu ghafla ghafla, japo kazi ya Allah huwa haina makosa. Na tukija kwa swali lako ni kwamba walai hapa kunakuwa na picha ambayo ina picha ambayo inafurahisha sana, maana yeye ndo alinishawishi nikiingia kwa Sabato, kwa Ukristo. Lakini walai mimi nami wakati nataka kusilimu nilikuwa nisilimu mimi kivyangu peke yangu. Mimi nilikuwa nimefanya uamuzi mpaka nikawa nimeanza kumtafuta Sheikh kakaangu mwenzangu na pia ndugu yetu katika imani Sheikh Omar Bashir. Ni mtu ambaye tulikuwa tunapambana katika mihadhara, lakini wakati ambapo nafsi yangu ilikuwa inanisumbua niweze kusilimu, mtu ambaye nilimtafuta ili aniongoze ilikuwa ni Omar Bashir. Shida ni kwamba alikuwa busy sana na kazi ya Allah, mara ameenda Ghana, mara ameenda wapi. Sasa hii ilikuwa ni silimu peke yangu. Lakini wallahi mwaka jana sasa nikamshawishi marehemu ya kwamba huoni ya kwamba tunachokihubiri kinakuwa kinyume na Uislamu na ukweli, yani ni kinyume kabisa mengi ambayo tunahubiri, lakini nafsi zinatusuta bana, ya kwamba hivi mnavyofanya bana si ukweli. Nikamshawishi marehemu, na ile mwaka jana tulikuwa tusilimu kwa pamoja, lakini tulikuwa tusilimu mimi na marehemu Ndunthi na ndugu yetu mmoja ambaye sitamtaja, tulikuwa tu hata watatu, lakini baadaye hapo kidogo ni kama kulikuwa na mkorogano fulani hapo, hii hoja tukatupilia mbali. Lakini sasa mwaka huu kuanzia mwezi wa 4 hapo ni marehemu Ndunthi akanishtua, vipi ile hoja ya kusilimu bado uko nayo? Mimi nikamwambia bwana, mpaka leo hii niko tayari mimi. Sasa kitu ambacho nafikiri ndugu zetu wa Sabato watasikia uchungu nacho ni kwamba kwanza tulikuwa tumeitwa katika semina ya kimataifa Kiserian kule Maxwell kule, na sisi viongozi wakubwa wa hii idara ndio tulikuwa tumeitwa kule tukaweze kupigwa msasa na kutua moyo na wale wakubwa zetu. Walikuwa wamekuja wakubwa zetu kutoka Amerika kule. Sasa pale tulikuwa na Ndunthi na kina Yohana Omari kutoka Tanzania na wahadhiri wengi tu wenzetu wa Kiislamu wale ambao pia wanasimamia, yani wahadhiri wa Kikristo, sorry, sio wa Kiislamu. Sasa ile kongamano lile lilikuwa ni kongamano la wahadhiri wakuu, viongozi wale wa idara hizi za Kisabato, wale ambao wanafikia Waislamu, alafu na wale viongozi wetu kutoka General Conference America walikuwa wamekuja ili kututia moyo na kutushauri kuhusu hii kazi. Sasa katika lile kongamano ndio pale pale tukafanya maamuzi pale pale, mimi na marehemu tukaona ya kwamba hatuna uhasama na Sabato, wacha tu turudi kwa Allah. Pale pale tukafanya maamuzi ya pamoja, na kweli Ndunthi akaniuliza, sasa Ustadhi Waziri bwana, vipi inakuwaje? Kuna kina nani ambao unaona wanaweza kutuongoza katika kupiga shahada na watuongoze katika haki, watu ambao kidogo wako na uadilifu fulani yani. Ndio pale nikamwambia kuna watu fulani ambao wako katika Nairobi, nataka nafikiri hao watatuongoza katika shahada ili turudi katika dini ya Allah. Kusema kweli, baada ya ile kongamano tu tulirudi Mombasa, nilirudi Mombasa, maana Ndunthi wakati huo alikuwa amepewa transfer anafanya yuko katika maeneo ya Nyamira huko.
Nadhani hata mkutano wa mwisho niliyofanya na Ndunthi, ili alikuwa Nyamira, ndio tukafanya mimi na yeye mkutano pande za huko kunaitwa pande gani kule Nyandhiwa.
Na mimi Naam.
Nyandhiwa tulifanya yeye na mimi Ndunthi na Yohana Omar na Ustadhi Muhammad Yalit na Saidi Mwirigi hapa, tukafanya kongamano moja ya kimataifa pale. Tukawa tunasimamisha kalima ya la ilaha illallah. Huo nadhani ndio ulikuwa mkutano mkuu wa mwisho wa ndugu yetu marehemu Nduthi. So ni kweli alikuwa katika Nyamira, aliniambia wakati huo yeye amepostiwa Nyamira, yeye ndiye anasimamia area hiyo yote ya Kisii. Naam.
Naam, sasa wakati huo yeye yuko Nyamira na mimi nami pia nilikuwa sasa nimepewa transfer, ninaenda maeneo ya Kilgoris. Maana mimi transfer yangu ilikuwa ianze mwezi wa 4 mwaka huu. Nilikuwa niweze kuwa Kilgoris, Nduthi akiwa Nyamira, ili tuweze kuwa saa nyingine tunapishana, anakuja kwangu, mimi naenda kwake. Na wala ndugu zangu wa Kisabato, siongei hili kwa nia na malengo ya kujienua mimi binafsi, ama nikiwa na malengo ya kujisifu. Nazungumza kama maisha yangu binafsi na nazungumza kwa manufaa ya kila mmoja. Ili naomba hii ikienda mahali popote, ikienda katika social media, isije ikaeleweka vibaya ya kwamba ninaushambulia Usabato. Wallahi mimi Wasabato, Sheikh Yusuf, sitazungumzia vibaya wala sitaweza kuwakashifu. Niliishi nao vizuri, na mpaka leo hii kuna baadhi ambao ni marafiki zangu na watabaki marafiki zangu. Yaani unajua swala la mtu kubadilisha dini ni swala tofauti na urafiki. Ila watu wasiokuwa na hekima wanaweza kuvunja urafiki kwa sababu ya dini. Ila mtu kama huyo si msomi kwanza, alafu hana hekima yoyote. Mtu kubadilisha dini na urafiki ni vitu viwili tofauti. Sasa mnaweza amua mkaweka maswala ya family, kabisa.
Kubadilisha dini, ile huwa anasema umebadilisha family.
Family, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kuna wengine ambao huchukulia kwamba mimi vile ambavyo nimekaa Muislamu sahihi, kuna wengine wengi ambao wananichukulia mimi kama adui katika Usabato. Kuna baadhi ya Wasabato ambao leo hii wananishambulia vibaya sana na wananitafutia kila namna ya hila kunihangaisha maisha yangu kwa kuwa nimesilimu. Ila nashukuru, na kuna baadhi pia Wasabato ambao leo hii sitataja majina yao, kuna baadhi yao mpaka leo hii bado ni marafiki zangu, na wao mara nyingi huwa wanaona wana comment pale, "Tunakuombea Mungu." Mimi nawaambia mimi sina shida na maombi, wala sina uhasama na nyinyi, urafiki ubakie pale pale. Wallahi nashukuru sana, na hili ni jambo la hekima sana. Unajua watu lazima pia wajue ya kwamba mtu kuchange dini, kubadilisha dini, hiyo ni haki yake ya kikatiba na ni freedom yake. Ni freedom yake.
Hapa kuna swali nitakuuliza.
Naam.
Japo kuwa ni swali gumu kidogo, lakini tutalistahamili hivyo hivyo kwa sababu ni la muhimu. Ni jambo ambalo limekuwa limekusubua sana kwa akili, na usahau yule Nduthi tu hakuwa ndugu yako, bali sasa hivi uko na madugu wengi zaidi, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Waislamu wote ni ndugu. Pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema na Waislamu wote ni ndugu katika sura ya Ikhwa. So madugu kona wengi, na pia kama tunavyojua ni kwamba iwe itatumika njia ya haki ama ya batili, kama ulivyosema, kullu nafsi dhaikatul mauti, kila nafsi lazima itaonja mauti, na hakuna mtu atadumu milele. Yule ametutangulia ndugu yetu, sisi tunarudi nyuma yake. Ni vile tu yeye katangulia. Na lakini katika swali langu, baada ya nyinyi kuwa Waislamu, baada ya muda usiokuwa mrefu, tulisikia Nduthi amegojeka, na amegojeka na mara hiyo hiyo ikawa ndio kifo chake. Na kwa vile wengi hawakufahamu kwa mtandao, na sisi ambao pia hatukuwepo pale, wewe ndio ulikuwa karibu na ndugu yetu huyu, na japokuwa ni kitu kimepita, lakini kuna shaka na kuna mambo yaliingia kati ambayo ni vizuri hata tukiyataja tu kwa uchache ndio ieleweke ni nini ilitukia hasa, ama nini ilikuwa sababu hasa ya kifo cha ndugu yetu. Ila twajua kwamba amri ya kifo ni ya Allah, lakini kuna zile masababu. Sababu haswa, kwa ufupi tu, ilikuwa ni nini?
Wallahi ni swali zuri sana. Ni swali zuri sana ambalo pia linasikitisha pakubwa sana. Maana mimi binafsi, Sheikh Yusuf, ni kwamba nilikuwa nimeongea na marehemu siku mbili zilizopita. Na kabla yeye hajakufa, siku mbili kabla hajakufa, nilikuwa nimeongea naye kwa simu. Marehemu yeye anakaa sehemu ya Mombasa, Changamwe, mimi nakaa sehemu ya Ukunda mpaka uvuke feri.
Sasa kuna mikakati mingi ambayo tulikuwa tumepanga, na wallahi ilikuwa marehemu alikuwa avuke feri aje tuonane na mimi Ukunda, tuende maeneo ya beach kwa hoteli moja huko, tukakae tupange mikakati yetu. Tukaongea vizuri sana. Sasa kabla ya hiyo siku ya pili ndio napigiwa sasa simu, napigiwa simu saa 1 ya kwamba basi rafiki yako ametuacha. Na kwa kuwa mimi ninakaa maeneo ya Ukunda, Ukunda na Changamwe ni mahali parefu kidogo, sikujua zaidi ni kwa nini na imekuwa hivyo na ni vipi, lakini wallahi kusema ukweli ni jambo ambalo lilinipiga pakubwa, nikashtuka. Na kama mwanadamu, na mimi ni mwanadamu, niko na mwili pia wa kibinadamu, kwa hiyo lazima ushtuke. Na nilipokimbia kule kwenda kufanya utafiti, uchunguzi, nikakuwa na familia marehemu hapa na hapa ili kutaka kujua mbona ni mara moja hivyo. Maana ilisemekana ya kwamba alishikwa tu na kama baridi baridi haieleweki, akawa yani, corona si corona, unaona, wala hakuugua.
Ndio kama
Unajua pia corona kidogo ni kama unaweza ukaugua kidogo, unaona? Lakini marehemu bwana Sheikh Yusuf hakuugua hata siku 2 ama siku 3. Unajua pia mtu ambaye ameugua, yani ni vile sasa hivi wewe tu pengine useme nasikia bwana kama baridi imepanda. Hivyo hivyo tayari akapelekwa hospitali, akafikishwa pale kweli na daktari akamchunguza mara moja. Basi daktari akamdunga tu sindano, nasemekana alikuwa anasikia ni kama amebanwa mbavu, akadungwa tu sindano. Na cha kushangaza ni kwamba kulingana na ripoti ambayo mimi nilipata ya kwamba alipodungwa sindano haikumchukua muda mrefu akaanza kutoa mapovu. Hata dakika 5 hazikuisha akaanza kutoa mapovu pale pale tayari. Sasa nilipofanya uchunguzi zaidi na tukataka kujua ni nini hasa ambacho kilikuwa kimempata marehemu mpaka akaenda mara moja namna hiyo, tukabidi tunafuata daktari. Nashukuru maana tulikuwa na wahadhiri wenzetu pale Mombasa wale wa Kiislamu, tuliandamana pamoja na wao mpaka tukaenda kumuona daktari, tukataka kujua ilikuwaje na mpaka marehemu mpaka akaenda mara moja hivyo. Sasa daktari kulingana na ripoti yake yeye akatuambia wazi kabisa, alituelezea tu bayana ya kwamba
ripoti ya daktari mlio.
Alituelezea japo ile ripoti hakuandika kwa karatasi, lakini alituelezea ya kwamba huyu bwana ni sumu alikuwa amewekewa, ndio maana akaenda mara moja. Sasa tulichelewa kumpeleka hospitali, maana yeye mwenyewe pia ni kama alikuwa hajui kama kuna sumu katika mwili wake. Sasa daktari kulingana na kauli yake ni kwamba marehemu alifariki kutokana na sumu ambayo alikuwa amewekewa, na sio sumu tu bali ilikuwa ni sumu kali sana ambayo aliwekewa. Mimi nikarudi tena kwa familia, nikaanza sasa kufanya uchunguzi tena kwa familia, pengine ni nani ambaye alikuwa na uhasama na marehemu, lakini wallahi sikupata picha yoyote, hakuwa na uhasama. Maana mimi ninavyojua marehemu alikuwa mcheshi, alikuwa rafiki wa watu wengi sana. Wallahi marehemu Ndundi ukumpata hata amekasirika hivi, ni ngumu sana yani. Yule bwana alikuwa marafiki wa wengi, lakini nafikiri pengine huenda kuna uadui fulani ya mtu ambaye unajua inaweza kuwa huna uhasama na mtu fulani, lakini mtu fulani kumbe yeye ana uhasama na wewe. Sasa nikachunguza katika familia, ama pengine waligombana na mke wake pengine, lakini hakukuwa na kitu kama hicho. Sasa okay, hili jambo lilipoenda kwa social media, nafikiri kuna wengi ambao waliweza kupoint ya kwamba Wasabato wamemuua marehemu. Wengi, mimi nazungumza tu wazi bila kumwogopa mtu yoyote wala bila uoga wowote. Ni kwamba hili jambo lilipoenda kwa social media, kuna watu mbalimbali. Mwanadamu lazima uelewe ya kwamba tuko wanadamu tofauti tofauti. Kuna watu ambao watafuta subra waweze kuchunguza chanzo cha kifo cha marehemu ni nini. Kuna watu tofauti tofauti ambao, na kila mtu ana maoni yake. Kila mtu ana maoni yake. Kwa hiyo huyu atasema hivi, ile ni social media bana. Kila mtu ana uhuru wa kusema kile ambacho anataka kusema. Kwa hiyo wengi waliweza kupoint kanisa la Kisabato kama ndio ambalo limemuua marehemu. Mimi mbele ya kamera siwezi sema ya kwamba ni Wasabato walimuua marehemu. Kwa sababu gani? Mimi sina ushahidi wowote. Siwezi jua ni wao ama sio wao, ila yote haya Allah ndo anajua ukweli uko wapi.
Hapo ndipo nilikuwa nifike na wewe. Kweli kabisa hapa, ili kulingana na Wewe na tulitaka sisi wenyewe kama Twahidi Islamic Preachers tulitaka kusikia hili jambo kutoka kwako, kwa sababu wewe ndiye uliyekuwa karibu sana. Hata sisi tulisikia through social media, lakini hatungeweza kulishika bila kulisikia kwako. Na hata mimi nilivyosikia kwa social media ya bado kulikuwa na mpitano wa maneno. So la muhimu hata mimi nasema Allah ndiye anajua zaidi, na hili hukumu yake tumemwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye atadhihirisha. Kuna siku ambayo kila siri za watu zitawekwa wazi. So hili katika hilo, kwa sababu kama ulivyosema hata kwa family alikuonekana dalili wala nini, hiyo dalili yenyewe anajua ni Allah, ila la muhimu tuwajua kwamba ilitumika sumu, lakini Allah ndiye mjuzi zaidi. Na najua ndugu yangu, lilipotoka, ingekuwa tu ni kifo cha kawaida ilikuwa haikusitikishi, lakini uliposikia kwamba imetokea hili na jambo limetokea, ushahidi kwamba kutoka kwa daktari ni sumu, nadhani ulihisi uoga fulani kama mwanadamu, kwa sababu wanadamu ni dhaifu. Allah amesema ametuumba wanadamu tukiwa dhaifu, so lazima ulipata mtuko fulani na nini, na lazima umepitia mengi. Hebu nieleze ni changamoto ipi haswa uliopitia kwanza katika baada ya hiki kifo cha ndugu yetu, ulipitia changamoto gani? Maana hapa kuna changamoto kubwa, maana alikuwa ni rafiki wako wa karibu.
Wazee kaka bana, walai moyo wangu ni mzito sana yani, maana mpaka leo hii yani sijui hata nisemeje, lakini kifo cha huyu rafiki yangu yani mimi mpaka leo hii kinakuwa ni kama kitendawili yani. Maana kama ilivyotangulia hapo awali, mtu kidogo aliugua, unaweza pia ukaelewa ya kwamba ameugua, sasa pengine huenda
ama amelala tu.
Lakini yule bwana ghafla ghafla kwenda namna hiyo bana, alafu ripoti ya daktari nasema ni sumu. Mimi kusema kweli kama mwanadamu pia niliingiwa na uoga.
Alikuwa ni mtu mwenye mapenzi ya kuishi.
Mimi bwana yule jamaa yani tulikuwa tumepanga mengi yani, wallahi. Tulikuwa tumepanga mengi na alikuwa ni mtu ambaye ana malengo mazuri na wala hakuwa na uhasama kabisa na mtu yoyote yani. Tulikuwa hatujajenga uhasama na mtu yoyote yule. Na kusema kweli kifo chake mimi kimenisumbua kimawazo, psychologically kimeniathiri pakubwa, na mpaka leo hii mimi naweza sema kwamba imepita miezi mingi ya kuhesabu tangu marehemu aende, lakini wakati ambapo nilikuwa napata usingizi huko nyuma kabla hajakufa ni tofauti na wakati ambapo amekufa mpaka leo hii. Usingizi wangu ni wa shida sana. Maana ninapokuwa ninakaa, hususan ninapokuwa ninakaa pengine nimekaa sehemu ya kando peke yangu hivi, huwa nakuta zile picha zote zinakuja na namuona huyu ndugu yangu tuko pamoja, yani mambo mengi yanakuja kwa akili yangu. Nasumbuka sana mpaka leo hii yani. Nasumbuka sana kimawazo, naweza sema kiafya pia, na imani imeniathiri pakubwa, maana ni jambo ambalo huwa nalifikiria mpaka unakuta
Nadhani hata lilikusumbua hata ukashindwa kushughulika mambo ya kawaida yako.
Nimesumbuka sana mambo ya kawaida mpaka yani sasa hivi nafikiri nime back off kwa mtandao, nime back off kwa muda mrefu sana. Watu wengi wanaulizana mbona sionekani kwa social media. Ni kwa sababu hiki kifo cha huyu ndugu yangu kimekuwa kitendawili mpaka leo hii, na ule mshtuko bado niko nao. Alafu sasa cha kibaya zaidi ni kwamba sehemu naokaa Ukunda kule hamna wahadhiri wenzangu wa Kiislamu ambao naweza kaa nao, kama vile nimeanza safari kutoka Mombasa mpaka nimekuja Nairobi hapa kuwaona nyinyi wenzangu, tukae pamoja, angalau mnipatie ushauri, angalau pia mnitie moyo. Sasa maeneo ya Ukunda kule niko peke yangu mimi, kule ni mimi tu na familia yangu na mke wangu na watoto wangu, tunakuwa pamoja mara nyingi na wao, kama ni kutembea tunatembea pamoja na wao. Sasa kuna wakati niko peke yangu, kama mwanaume unakaa peke yako hivi upange mahesabu yako. Sasa imeniathiri pakubwa sana yani kimawazo, kiafya pia, maana akili yangu haijarudi sawa Sheikh Yusuf. Kimaisha imeniathiri pakubwa sana, mbali na changamoto zetu zenyewe za kusilimu, lakini changamoto za kifo cha huyu ndugu yangu mpaka leo hii Ni kubwa sana ndugu yangu.
Kubwa kuliko ya kusilimu.
Mpaka leo hii mimi naweza sema itabidi pia nipate usaidizi wa daktari, maana Sijui kama itaweza kunipotea kwa akili yangu, maana ni jambo ambalo usiku na mchana linanisumbua sana kimawazo. Ndio maana nikaona badala ya mimi kwa peke yangu kule, sasa wacha tu nipange safari niweze kuja huku tushirikiane pamoja, maana nimekuwa na upweke mwingi sana yani. Na unajua siku zote imani huwa inajengeka wakati ambapo una wenzako pia anakutia moyo. Unaona, eh? Akija ustadhi fulani pale anakutia moyo, anakutolea hadithi moja, anakujenga, anakutolea aya mbili tatu, angalau imani yako inazidi kuwa thabiti zaidi. Lakini mahali ambapo uko peke yako bana, ni mtihani shekhe wangu, ni mtihani.
So kwanza kitu cha mwanzo nakuambia karibu, na tunakuombea Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe subira, akuondolee hiyo mawazo mengi, yani ajaribu Allah akuondolee hiyo picture ambayo huwa inakurudia, akujalie utulivu katika moyo wako. Pili, kama nilivyosema ni kwamba sisi ni ndugu zako na tuko tayari kuwa na wewe kwa hali zote kidaawa, tumtangaze Allah Subhanahu wa Ta'ala pia, maana wakati pia unapoingia katika mikakati ya dawa, unapoingia katika ile dawa, yani ile mikanange ile mihadhara nini, maidi huwa inatulia. Wakati unapokwenda kufikisha ujumbe kusema wewe Yesu si Mungu, mpe huyo Mathayo ile ile pale, kidogo unapata ule utulivu wa nafsi, utulivu wa moyo, pia inakusaidia ile, kwa sababu wakati pia unapofanya kitu kama kile, hapa sio katika kama usabato, hapa kuna matumaini. Wakati uko katika kikao hicho cha kumtangaza Allah, Allah anatelemsha sakina, malaika wanashuka kutoka mbinguni, wanakuwa na katika na sisi tunapata ule utulivu. So hata sasa hivi katika kikao hiki, maana anatajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, already malaika washatulia, wanamsikiza Muhammad anasema nini, Muhammad amepitia yapi, wanakuombea kwa Allah na utulivu unapatikaniwa biidhnillah. Sasa ndugu yangu Muhammad, tutoke kule katika changamoto ya kifo cha Ndunde. Mimi nadhani mimi kuonana na wewe mwisho ulikuwa wewe si Muislamu na tuliwahi kupambana na wewe vizuri sana pale Kisumu Sport Ground.
kabisa,
Na mimi nakumbuka Waislamu, najua ni vile wakati ule mimi sikuwa na kamera, lakini ungemsikiza huyu bwana na sasa hivi, wallahi kama unamsha Allah, machozi yako yangemwagika kwa ajili ya kutabua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu huyu bwana kunao huofuatilia katika mtandao wananifuatilia mimi na bwana mwingine wa Kisabato, sio adui yangu mimi, simuiti adui, anaitwa Dasha. Ni mimi kwangu mimi sio adui, maana huwa tunaongea sisi. Sisi hatuna uhasama ule wa kibinadamu, unaona vile tunapelekana kwa mihadhara na maneno anayotamka huwa yanapandisha sana Waislamu moli. Lakini kama kuna mtu amewahi kukufuatilia, huyu alikuwa ndiye baba yao. Wallahi Waislamu, mimi nakueleza si kitu ati ya kupamba. Nimekuwa na huyu bwana Kisumu pale Kenyatta Sport Ground, imekobolewa maspika, muhadhara wa kimataifa mkubwa.
Muhadhara wa kimataifa,
Huyu bwana yale makufuru alikuwa nayo, mimi mwenyewe nilikuwa natamani, nauliza nawezaje kupata nafasi huyu hata Tuinuane, nipige hata magumi mawili matatu.
Tuinuane kidogo.
Kwanza kama kuna mtu aliyekuwa anachukia sana huyu bwana ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wallahi Waislamu tumshe Allah haki ya kumsha, na tumuogopeni Allah haki ya kumuogopa. Huyu bwana sasa hivi anaitwa Muhammad.